Mtazamaji wa Kishki TV, siku 170 za kusubiri kutoka katika siku ya tarehe 16 ya mwezi wa tatu ambayo ilikuwa ni tangazo la ndoa 200 hatimaye zimekamilika hii leo, na Al-Hikma Foundation imetimiza ahadi yake ambayo walitoa kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano lakini pia na mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Nurdin Kishki ambaye ninaye hapa, na muda mchache tuliopita ndoa za Tanzania 100 zikifungwa katika ukumbi huu wa DYCC. Sheikh, assalamu alaikum na hongera sana kwa mafanikio haya ya siku hii ya leo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.
Naam Sheikh, tuambie kwa ujumla hali ilikuwaje kutokea baada ya kutoka Burundi hatimaye katika siku ya leo imefika na mmefanikiwa kumaliza salama tukio hili.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Mambo yameenda vizuri kabisa, tofauti kabisa na tulivyokuwa tukitarajia. Isitoshe, tulikotoka huko Burundi mwezi wa 7, ndoa 100 tulizosimamia, hakika zile ndoa zilipendeza kweli kweli na ile hafla ilifana kweli kweli, kiasi ambacho tulikuwa tuna wasiwasi hii ya kwetu itakuwa hivyo, lakini alhamdulillah, kama Allah anavyotutendea kila siku, kila mwaka, huwa anatubeba na hatubwagi, na mambo leo yameenda vizuri, ndoa 100 zimekamilika vizuri na mashekhi walikuwepo wengi sana katika hafla hii ya leo. Lakini tulikuwa tuna mufti mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, tulikuwa na naibu mufti wa Zanzibar, tulikuwa na mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda, lakini pia tulikuwa tuna mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo na viongozi mbalimbali. Mambo yalikuwa bambam kabisa.
Labda sasa tuambie ipi siri ya Al-Hikma Foundation majambo yake kufanikiwa kiasi kama hiki?
Wallahi, Al-Hikma Foundation kama ina mafanikio, basi mafanikio hayo yanatokana na Ar-Rahman allama al-Quran. Imani yetu kwa Mola wetu ni kubwa sana. Sisi hatutumii tunguri wala hatutumii mambo ya kishirikina, tunamtawakkal juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Allah basi waumini wategemee. Huwa tunamkabidhi Allah kwa asilimia zote, lakini pia tunajituma, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake mmoja, ngamia wako mtie kamba na mtegemee Allah. Usipomtia kamba ukamfunga katika mti na ukamtegemea Allah peke yake, inaweza isitoshe, yule ni mnyama hana akili, anaweza kujiondokea zake. Lakini ukishamtia kamba ukamfunga katika mti, nenda zako, mtegemee Allah, utamkuta kama ambavyo ulivyomfunga. Kwa hiyo tunamtegemea Allah kikweli kweli, lakini wakati huo pia tunatoa juhudi ndogo kuhakikisha majambo yetu yanaenda vizuri.
Ndoa 100 Burundi zimekamilika, ndoa 100 Tanzania zimekamilika. Watu wana hamu kusikia nini kinafuata kutoka Al-Hikma.
Al-Hikma Foundation haiishiwi na surprise na haiishiwi na mambo mazuri mazuri. Niseme tu ya kuwa mwisho wa shughuli hii ya leo ndio mwanzo mzuri wa kuendea shughuli nyingine.
Salamu zako kwa mabachela na mabachelati.
Mabachela na mabachelati niwaambie, Mtume anasema ndoa ni nusu ya dini. Atakayeoa ametimiza nusu ya dini, basi amche Allah katika nusu iliyobaki. Hii maana yake bachela, hata usujudu upate sijida kama kifuu cha nazi, kitumbua cha Temeke, bado huna nusu ya dini.